Mimi naitwa Stella Malangai, ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko hapa Dodoma. Katika hospitali yetu tumeanzisha huduma maalumu ya upandikizaji uloto kwa watoto wenye changamoto ya ugonjwa wa sickle cell. Nafikiri wote tunafahamu kwamba sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao mtoto anaupata kutoka kwa baba na mama, ambao unakuwa na hitilafu katika kinasaba kinachotengeneza chembechembe nyekundu ya damu. Kwa hivyo hitilafu hii humpelekea mtoto kuwa na madhila mbalimbali ya afya ikiwemo upungufu wa damu wa mara kwa mara, homa za mara kwa mara, maumivu makali kwenye viungo vyake, kushindwa kukua vizuri, viungo kutokufanya kazi vizuri kama figo, ini, moyo, mapafu. Na yote hii hupelekea mgonjwa kuhitaji huduma za hospitali mara kwa mara na muda mrefu wa maisha yake. Kwa hivyo kwa ujumla ni ugonjwa ambao unaathiri sana familia, jamii na hata taifa kwa ujumla, kwa maana ya hali ya uchumi inadidimia ama inazidi kushuka kwa sababu ya nature ya ugonjwa, lakini pia wazazi hawapati muda mzuri wa kujihusisha na shughuli za uzalishaji mali, na hivyo kutokuwa na kipato kizuri na uchumi kutokuwa mzuri. Kwa hiyo katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa, huduma hii ya kutibu ugonjwa wa selimundu ilianzishwa rasmi mwaka huu mnamo Januari na kuzinduliwa rasmi, kwa maana ya serikali ilitambua rasmi huduma hii mnamo mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo waziri mkuu pamoja na waziri wa afya walifika hospitali kwa ajili ya kuzindua huduma hii. Tatizo hili la sickle cell ni kubwa, na ni kubwa kwa kiasi cha kuifanya Tanzania kuwa nchi ya tatu Afrika kwa kuwa na wagonjwa wengi wenye changamoto ya ugonjwa wa sickle cell, na kidunia inashika nafasi ya 4. Kwa hivyo kama nilivyosema, madhara mengi yanapelekea kuchukua muda mwingi, kuhitaji huduma nyingi kwa muda mrefu za hospitali, na hivyo kurudisha nyuma hali ya maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Tukiangalia wagonjwa wengi ambao wanafika kutibiwa ugonjwa huo ni wa umri gani na wanatoka maeneo gani, labda vijijini au mjini, kutokuwa tuna uelewa?
So, ugonjwa wa sickle cell kama nilivyosema ni ugonjwa wa kurithi ambao mtu anazaliwa nao. Kwa hiyo mara nyingi tunaanza kuona dalili hizi katika umri mdogo kabisa, takriban miezi 6, lakini wapo wanaoanza kuwa na changamoto mapema kidogo kuanzia umri wa miezi 4. Na niseme tu ni ugonjwa ambao kisayansi tunasema ni ugonjwa ambao ni mpana. Unachokiona kwa huyu unaweza usikione kwa mwingine. Kwa hivyo hii inapelekea pia baadhi ya wataalamu kushindwa kugundua tatizo mapema kwa sababu ya presentations mbalimbali za ugonjwa, kwamba tunategemea mgonjwa wa sickle cell present na maumivu, present na homa, lakini mwingine ana present na kulemaa kwa mguu. Kwa hivyo wagonjwa tunawapata wa rika lote, lakini kwa sababu ya elimu ambayo tunaendelea kuitoa, kuelimisha wataalamu wengine kwenye sehemu mbalimbali za vituo vya afya, tunaona pia mwamko mzuri wa kwamba tunapata watoto wadogo ambao tunaamini tukianza kuwafuatilia kwa ukaribu mapema, changamoto za kupata complications ama madhara yanayotokana na sickle cell zinakuwa zinapungua. Lakini tunaona watoto wachanga, wakubwa ambao wanaenda shule, wameanza shule, wa sekondari, vyuo, mpaka hata watu wazima. Yes.
Daktari, kuna fikra potofu mitaani huko, watu wanasema huu ugonjwa hauponi, yaani hautibiki. Wewe unalizungumziaje?
Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi kama ambavyo tumesema kwamba ugonjwa huu unatibika, na so far tumeshatoa huduma hii kwa watoto 4 ambao tumethibitisha kwa vipimo kwamba hakuna tena ugonjwa wa sickle cell.
Kwa hiyo naweza nikasema pengine labda ni kwa sababu ya kutokuwa na taarifa sahihi kwenye jamii kuhusiana na ugonjwa huu, ndio maana hizo fikra zipo, na ziko nyingine nyingi tu zinazohusiana na changamoto ya sickle cell kwamba mtoto akishakuwa na sickle cell hawezi kuishi. Sickle cell inaambukiza. Kwa hiyo sisi tuko kuendelea kuielimisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu, ni nini dalili zake, matibabu yake na jinsi gani ambavyo mtu anaweza akaishi pengine asipokuwa mnufaika wa huduma ya upandikizaji uloto. Ni namna gani mtu anaweza akaishi na ugonjwa wa sickle cell.
Wito wako kwa wananchi? Wito kwa wananchi?
Kwa kweli sisi tuna furaha kubwa sana ya kufanikisha huduma hii kwa sababu watu wengi walikuwa tayari wamekwisha kata tamaa, ambao wameuguza watoto kwa muda mrefu, hawapati nafuu na wanasikia kwamba kuna huduma za upandikizaji uloto lakini haziko nchini kwetu, na pengine huko zilipo ni mbali, lakini pia ni gharama kubwa sana. Sisi tunafurahi kuambia kwamba tumefanikisha zoezi la upandikizaji uloto ambalo linalenga kuondoa shida ya sickle cell kabisa, lakini pia gharama ukilinganisha na nchi zingine, gharama kwetu sisi ni nafuu zaidi ukilinganisha na nchi zingine.